Kwenye familia. Wakati mwingine tunapokuwa tunaomba ndani ya kanisa kuzikataa roho za familia kwenye familia zetu, huwa Mungu anaunganisha na nafasi ya uaminifu kwenye maisha ya mtu. Je, huyu mtu anatoa fungu la kumi? Maana fungu la kumi sio lazima iwe 200,000, sio lazima iwe 10,000, sio lazima iwe shilingi ngapi unapojua, milioni 1. Unaweza ukapata shilingi 10,000 ukatoa 1,000, ndani ya 1,000 ukawa na muujiza wako. Sio lazima maelfu mengi. Biblia inasema atakaye kuwa mwaminifu kwa madogo na pia atakuwa mwaminifu kwa makubwa kabisa. Sasa ukijumlisha sasa na nafasi hiyo, roho za kifamilia ambazo zinatembea kwenye familia leo hii, kuna roho nyingi zinazunguka kwenye familia, zinafuata damu. Tunapozungumzia roho za familia, huwa zenyewe zinafuataga damu, zinafuata damu, zinatembea kwenye damu, zinaacha familia zingine, zinatembea kwenye damu. Zinapofuata damu, zinakwenda kutana na matatizo, zinakwenda kuachilia matatizo kwenye hiyo familia. Watu wanaona magonjwa yanakaa yanastawi kwao, watu wanaona matatizo hayakomi, watu wanaona ile roho ambayo inakuwa kwa wengine kwenye familia yao, wapagani wasioamini, basi naye inatembea hivyo hivyo kwake. Sasa Mungu anachosaidia ni kufunga malango, kukupa nguvu ya kushinda roho za kifamilia. Amen. Zitawaachilia, zitaachiliwa kwa wengine, lakini wewe Bwana atakupa neema ya kuzishinda roho za kifamilia.